Naam, mtazamaji wa Global TV Online, moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo hapa majira ya saa 1 kamili jioni wananchi wana jambo lao. Wananchi wanacheza dhidi ya CR Belouizdad, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, mchezo wa tano kwa Young Africans ambao katika kundi D la mashindano hayo wanakamatia nafasi ya tatu wakisaka ushindi leo ili kujiweka katika nafasi nzuri kabisa ya kufuzu robo fainali. Na pamoja nami yuko hapa mzee wa Utopolo ambaye naye amejitokeza kama ilivyo ada. Unaweza ukaona uchebe wake ameutandika bleach moja ya hatari sana, akiwa anaadhimisha, unaweza ukasema siku ya Pacome. Utopolo inakuwaje?
Bwana, shwari kabisa ndugu yangu.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, leo nakwambia wakurungwa tumeshafika sehemu husika. Ukituona sisi ujue kuna jambo, na jambo lenyewe kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa. Yaani usipotuona sisi michuano ya kimataifa, huyo mwingine utakayemwona huko muulize ameingiaje ingiaje. Kuna mingine ameingia kwa njia ya kanuni tu. Ila mimi ndio naobeba ile ndoo. Iwe kombe la Azam Federation ama ligi kuu. Kwa mimi ndo muhusika. Ila wengine hao wameingia kwa kanuni tu. Mimi ndo mwenyewe ndo mwenye nyumba hii.
Oya, bleach ndo habari ya mjini. Jana watu kutoka Mbezi pale wamepigwa bleach bure kabisa. Leo tumeambiwa mageti mengi hapa watu wanakula bleach. Pacome kama kawaida. Nimeona hapo umeweka uchebe fulani hivi wa Kipacome. Leo Pacome anaweka ngapi huko?
Leo Pacome kwenye siku yake, leo ndo Pacome Day zua zua. Mwite master mpira, leo naona na chuma tatu za kwake. Mimi nahisi nikiwakumbusha watu kwenye wao ambao tumepeleka zile siku zikawa kama za kwao, wote walienda mjini. Nikianza afsa kuchomekea Max Nzengeli Chamazi, tulimpa Max Day Day, tukaenda mjini.
Dakika 2.
Akaja mzee wa kuchona wa Vinjunga Aziz Ki Black Futa, tukaenda mjini. Tukaja Baka Day, hiyo mechi nakumbuka tulitoa sare. Tukaja mechi tukaipa GSM Day dhidi ya Medeama, tukaenda mjini. Sasa I'm coming from bwana alotupiga chuma tatu, I'm coming yuko Dar es Salaam ama Benjamin Mkapa. Sasa kuna kauli nakwambia, anakwambia aliyekula nauli ya msela hatimaye atia timu ghetto. Bwana kaja. Bwana huyu kaingia kwenye mfumo atatueleza. Alinikabaje kabaje mimi muuza visu.
Utopolo una jeuri kweli kweli. Amekutia chuma tatu kwao. Jeuri yako inatoka wapi?
Unajua hata kwenye swala la kukaba inategemeana alikukabaje kabaje. Alikukaba mkiwa mmetazamana, alikukaba kupitia mbavuni, alikukaba akiwa kisogoni. Huyu sasa naweza nikasema alinivizia, mimi naenda mbele akanikabia mgongoni. Sasa leo mimi na yeye nyama macho, macho na nyama mbele, yani mimi na yeye mbele tuone. Hata yule mnyama unamwona anaitwa sijui simba sijui mkali, yani yule akija kama umemkazia macho hivi anageuka na kukimbia nduke alikuwa anakwenda alikotoka. Sasa huyu mimi na yeye tumetazamana hivi. Bwana, uwanja wangu, nchi yangu, anatokaje kwa mfano? Sasa mechi hii tunakwenda Pacome Day. Sasa hii tunakwenda kama tunajitambulisha kama wanajeshi kwamba mimi ni askari nilopigwa risasi tatu lakini sijafa, nimewaishwa hospitalini, risasi zimetolewa. Bwana, nimepona, narudi msituni, adui wangu Belouizdad huyu hapa. Angalia maumivu no mgea. Alafu Pacome Day watu wanao wanajiuliza kwa nini wamempa Pacome Day? Unajua Pacome Day tumempa yule mwamba sana ana bleach. Sasa hivi Yanga nahisi walikuwa wawili, alikuwa ni Pacome na yule master mwingine mwite yule Osmane. Unamjua Osmane? Kumbe unajua kaka, unamjua. Sasa walikuwa hao wawili. Sasa watoto wa Mudi wakachukua zile clip za Pacome wakawagea hawa Wapemba, wakamwambia huyu mwamba ni hatari. Ninapomaanisha kwamba yule mwamba ni hatari Pacome kwenye mechi za kimataifa na chuma tatu na assist 10. Ukija kwenye ligi kuu na goli zake 5 au 6 na assist 100. Sasa anaonekana ni tishio kwenye mechi za kimataifa. Sasa wamechukua zile clip wamewagea hawa Waarabu, wamezisoma kana huyu tumkabie huku tumkabie huku. Sasa ili kumchanganya sasa wachezaji wote wamepaka.
Wote Pacome.
Kwa hiyo sasa leo haijulikani Pacome yuko wapi.
Kwa hiyo Waarabu watakuwa wanatafuta Pacome hadi majukwani kuna Pacome.
Yani nimekwambia hivi, yani kuanzia kwa chini ya uwanja kwenye pichi wanaona Pacome tupu. Wakija kwenye jukwaa la viongozi wanaona Pacome tupu. Wakija kwa mashabiki Pacome tupu. Wakitoka nje wanaona Pacome tupu. Hawajui yule Pacome yupi mkabe. Yaani ukimkaba Pacome kumbe Pacome yupo kule na kuamba. Kumbe unayemkaba ndo Aziz Ki. Ukimkaba Pacome kule kumbe yupo kule, unayemkaba Mdafili haya yule kule na kuamba. Ukija kumkama Pacome huku kumbe sio Pacome, kumbe Msonda umepigaje pigaje hapo ana kuamba. Ukija kumkaba Pacome kumbe yule mwamba lo waka sasa hivi mpaka amelipuka. Unamjua? Mwite Haaland. Ala, unamjua ni nani?
Wede.
Kaka unajua wewe kaka unajua nipe 5. Mwamba yule sasa hivi amewaka mpaka amelipuka.
Balance.
Si unaona juzi alivyowatwanga twanga polisi pale Chamanzi pale, walikipata cha moto.
Chuma mbili.
Vile vyuma, vile vichwa vinaitwa kamshange. Angalia vile vichwa vilivyokuwa wanapiga piga. Yule golikipa anaulizwa kwa nini usingedaka wewe? Anakwambia la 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 la, vile vichwa ningedaka yule mwamba angenijaa mapupu na bandama na figo. Yule mwamba ni hatari. Sasa mechi hii leo anakwambia huku ndo nyumbani. Angalia adhabu unaokuja kumgea leo huyu Mwarabu. Yaani alifanya makosa sana kunikaba mimi muuza visu. Unajua muuza visu kishamkaba, angalia katika pita pita zako. Unaweza ukashangaa mwisho wa siku unazunguka zunguka, unakatiza mlango, unakuja kukatiza mlangoni kwa muuza visu, si huyu hapo kajichanganya.
Kaingia mwenyewe.
Nitamdufua, nitamgonga. Yaani mechi ya leo, bwana afe Munu, afe Masai lazima afe. Afe Masai, afe Mang'ati lazima afe. Bwana mimi nahitaji niende robo finali. Sasa naendaje? Mimi na pointi zangu 5. Mpinzani wangu nacheza naye na pointi zangu 5. Yule wa yule kashafuzu. Sasa huyu nikimdunda leo nakuwa na pointi zangu 8. Kwa nikienda kule kwa Ahali kule nahitaji pointi nasonga namna hii. Lazima niende.
Mtani jana ametoa sare ugenini. Anatamba kwamba yeye shughuli yake kwenda robo finali ishakuwa rahisi. Anasubiri kwako leo. Mtani unamwambia nini mtani?
Kwanza mimi angeshinda ile mechi, kwanza ningemshangaa kwa sababu nikiangaliaga kwenye ligi huku anapelekewaga pira uinome ulimi umemtoka kama nyoka. Sasa angeshindaje mechi ile kwa mfano? Hata yule Aseki mwenyewe sema kuwa serious. Yaani angekuwa serious angemwamba hata 5 kule. Kapelekewa pira na Aseki ulimi umemtoka kama nyoka kule. Sasa anasema kwamba anasema anataka kuja kumuunga mkono huyu. Sasa leo napiga Mwarabu na shoga yake. Sasa akija leo labda aje kushangilia sisi. Ila akija kumuunga mkono atatoka na yeye na aibu na shoga yake. Nimekwambia kwanza yule mtoto wa Mudi tunataka tuheshimiane mjini. Na si baada ya mechi ya kimataifa kusimama, tuambia zikianza tu itajulikana sasa nani anaenda kupanda vivinyiko Mbeze na atapanda nani ndege uwanja ndege. Mtoto wa Mudi naweza nikasema kwamba kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana kwa baba, kwa heri baba kwenye meza ya kimataifa na kwenda kubaki peke yangu.
Simba anatoka.
Mtoto wa Mudi biashara imeshaisha yule. Asanteni kwa kushiriki. Ukiangalia lile kundi hasa Kimamosa kule kashafuzu. Hana pressure, hana. Sasa mtoto wa Mudi kwenye nafasi ya pili ana pointi zake 6. Sasa huyo anayemfuata ana pointi zake 4. Na leo anacheza ujue. Alikuwa hapo nafasi ya chini kabisa Wydad ambaye anacheza leo na wale Makirikiri. Ana point Makirikiri ana pointi 3. Sasa lile kundi lile namuona yule ala nani yule Aseki anakwenda na huyu Makirikiri. Kwa sababu Makirikiri leo dua zangu zote, mimi na kibali cha Makirikiri. Anashinda mechi na pointi zake 7. Mtoto wa Mudi anakurupushwa anakamata nafasi ya 3. Anabaki na pointi zake 6 hizo hizo. Yule nani Makirikiri akishinda akiwa na pointi zake 7, anakuja kutafuta sare tu hapa. Na sare yenyewe labda aje Adrei mwenyewe kwa pila lile bovu la watoto wa Mudi, anakuja kumwamba hapa hapa na mwacha hapa hapa. Watoto wa Mudi wana spidi kama feni, lakini muda wote inazungukiwa ikiwa chumbani tu.
Novemba 5, mazingira kama haya ya mvua mvua. Mtu wa kala tano maeneo kama haya. Leo tena kama mvua mvua fulani hivi. Mazingira ni yale yale.
Hizi zinaitwa sema baraka za Mwenyezi Mungu, siseme mvua mvua, hizi baraka za Mwenyezi Mungu. Unajua mvua miaka ya nyuma nikivuta ulikuwaga ni uchawi na ukinyemba watoto wa Mudi. Lakini siku hizi humo humo kwenye mvua huwaga tunajikurupukia tu. Siku hiyo nakumbuka tumekuja kukutana na watoto wa Mudi, lilidondoka mvua, mimi natoka Majewe kule, watoto wa Mudi ananitambishia huko. Si mnaona mvua leo amchomoki simu huyu mandaa, nikamwambia tutaona baba, kumbe Yanga ajanja siku hizi. Kipindi kile vilikuwa vinatusumbua viatu. Bwana sasa hivi tuna njumu kutoka Ujerumani. Baba kila nikitaka kuteleza unaambia inanasa kwenye nani pale kama imepigwa na gundi. Bwana watoto wa Mudi na mvua mvua yao tukawalamba 5 hapa. Tumewadondoshea container la migoli mpaka ukatokea mtafaruku mkubwa kulikuli ule kocha kamgudu mbale kaenda kupata vipinyiko kaenda kwao. Sasa hizi kudura za Mwenyezi Mungu unaona zinataka kunikumbusha tarehe 5. Sasa mvua mvua inanikumbuka tarehe 5, unaona mnara mwingine anaenda kuusimika. Nimekwambia leo Blessed Daddy atajuta kumkaba muuza visu. Bwana nisipomlamba 5 leo 5 sijui. Kwa sababu kaka ukizungumzia kwenye 5 mtu anayepiga 5 sasa hivi ha Tanzania hii ni Yanga. Watoto wa Mudi tafutia mechi gani ameshinda 5. Tunaonaga anashinda kigoli kimoja, unaambiwa anapelekewa pira uinome ulimi umenotoka kama nyoka. Kigoli kimoja. Sasa ukizungumzia kwenye chuma 5, mtoto wa Mudi na yeye mwenyewe yumo. Na ndio maana nikiwa kama rais wote Tanzania, naweza nikawapa ushauri waliopigwa 5 5 wote wale. Niwape ushauri.
Kwa hiyo mimi nikiwa kama rais wote Tanzania nawapa wazo wale waliopigwa 5-5 wote wakusanyane, wale wote waliopigwa 5-5 waanzishe grupu la WhatsApp. Alafu adimu wao asihangaike kumtafuta mtoto wa Mudi, atakuwa adimu wao. Hai, unaonaje? Sisi itaenda mjini.
Utopolo, semaji juzi akiwa kwenye mkutano alisema kwamba wananchi leo chochote ambacho unajua ukikifanya au ukija nacho timu inashinda. Uje nacho, atakuwa yeye mwenyewe pale getini. Wewe umekuja na nini leo?
Mimi nimekuja na bastola.
Ukija nayo hiyo mazingira
Nimekuja kuwawamba. Labda nije na mizimu ya babu yangu kutoka Iringa kwa Mwendigunga kule. Lakini hiyo siri yangu unaweza kukutepo kwenye mwili. Lakini ninachokijua mimi nimekuja na filimbi, nimekuja na bastola, nimekuja na vuvuzela na kiredio changu cha kula magoma. Baada ya kushinda napepea kama kumbi kumbi na kula music za Yanga. Yanga kimataifa tunapepea kama kumbi kumbi wale.
Shukrani sana Utopolo.
Nimesema ndugu yangu, hatuwezi kuishi katika nchi hii kama Kambale. Si unajua Kambale wanavyoishi, hajulikani mtoto mkubwa, baba, mama, wote wana ndevu. Kwa hiyo kitoto cha Mudi na chenyewe kinajigeuza Kambale. Sasa hivi tunataka tujitenge, mwenye ndevu yuko, asiyekuwa na ndevu yuko. Mtoto wa Mudi anaweza kusema kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana kwa baba, kwa heri. Kwa heri. Anatokaje kwa mfano na pila lake bovu lile?
Tupe score ya mwisho sasa. Mwarabu anakufa ngapi leo? Maana semaji amesema leo sio tu kwamba ushindi, lakini wa magoli mengi. Wewe unaona kabisa Mwarabu anakufa ngapi?
Kwanza hii mechi naweza nikasema kwamba mechi ya kisasa. Kama unakumbuka wakati naanza nimesema aliyekula nauli ya msela hatimaye atia timu geto. Kwao alinipiga chuma tatu kule, alinikaba mimi muuza visu, hatimaye kazunguka huyu hapa. Bana, leo na kipindi cha kwanza narudisha kwanza tatu za kwanza. Baada ya hapo ndo naanza sasa kutafuta yale magoli yangu. Bana, nisipomlamba leo sita, bana nimekaa pale. Huyu leo namtandika chuma sita. Ni yani pungufu pungufu tano, ila tano muhimu sana.
Mtani amekuja hapa, ongea na mtani.
Lazima aje ashuhudie pira uinome. Wewe, kwa sababu ukiangalia pira lao kule anakamata maini na maandama na figo. Sasa huko anakuja kushuhudia pira kamshange, pira uinome, pira uyangazure, pira kifurufombe, pira kiangazi. Mwambieni aje alela. Maana jana kule alikuwa amekamata mabandama na figo, ulimi umemtoka kule. Mwambie aje alela.
Mtani unaambiwa karibu uje laa leo hapa kwa wananchi. Wewe una neno gani?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Mimi Deva Mota Presence niko Burundi, nimeingia jana kwenye mechi ya leo ya Yanga. Mimi ninachokiomba kwa Mwenyezi Mungu, huu ni mpira. Kama ni mpira basi wenzetu washinde, waposhinda Tanzania inakuwa inaenda juu.
Sawa. Na unamtakia kheri mtani leo amuue ngapi Mwarabu?
Samahani, kitu kimoja umekosea kitu kimoja, rudia tena.
Mtani amuue ngapi Mwarabu leo?
Mimi ninachokiomba kwa Pacome Zouzoua, Pacome apige mbili na
Pacome Zouzoua apige mbili huko. Mtani anakuambia Pacome anamtakia hizo mbili.
Yaani katika watu ambao wenye akili duniani, bwana huyo ana akili. Yaani huyu mwamba katika watu wana huyu mwamba katika watu ambao anapenda pira uinome, basi ni huyu mwamba.
Ngoja, sikiliza.
Kwa hiyo nikupongeze kwa hilo.
Ngoja. Niko tayari. Hii jezi mtupa, nipe jezi ya Yanga.
Na mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo unaona hapo, shabiki huyo wa Simba yeye anasema yuko tayari kabisa kuchukua uzi wa Young Africans. Anataka kabisa achukue uzi wa Young Africans hapo kutokana na kile ambacho anakitarajia katika huu mchezo wa leo. Hii ni Global TV Online na taendelea kuwa hapa kuhabarisha kile ambacho kitaendelea kutokea hapa hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa.